Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Katika video yangu niliyoweka kuelezea watu maarufu wanaoumwa magonjwa yasiyotibika, nilimtaja mwanamuziki maarufu ulimwenguni aitwaye Billie Eilish, mwanamuziki anayependwa sana na vijana na muziki wake unawagusa wengi. Licha ya yote, anasifika kwa kuwa na uandishi wa kipekee na nyimbo zenye hisia ambazo bila shaka zilimfanya akawa maarufu katika umri mdogo kabisa. Baada ya kupitia historia yake, nilikutana na mambo mengi yanayostahili kutengenezewa video maalum. Hivyo mabibi na mabwana, tuungane pamoja katika video hii kuangalia historia ya nyota huyu. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Jambo la kwanza ambalo wengi hulishangaa kwa mwanamuziki huyu ni muonekano wake, kuanzia mtindo wake wa nywele pamoja na nguo kubwa kubwa anazovaa. Jambo hili halijawa mijadala kwa mashabiki au wafuatiliaji wa muziki tu, bali hata kwenye vyombo vya habari. Katika mahojiano yake, Billie Eilish aliwahi kusema kuwa anapenda kuvaa hivyo ili awe tofauti na watu wote. Anapenda kuvaa tofauti na watu wengine wanachovaa, na anafanya hivyo maalum ili kuwafanya watu wajue kuwa yeye ni wa muhimu kuliko wanavyodhani. Ndiyo maana anachukua umakini wao kila anapotokea. Anadai kutokana na anavyovaa, watu wengine wamekuwa wakimuona kama mtu wa ajabu au anayetisha fulani, taswira ambayo yeye anadai haipendi. Katika mahojiano mengine, Billie Eilish alisema kuwa anavaa nguo kubwa ili watu wasimdhalilishe kutokana na mwili wake ulivyokaa. Anadai hata siku moja akiondoka ulimwenguni, muonekano wake utabaki kukumbukwa. Billie Eilish ambaye sasa ana miaka 22 ana jina refu kidogo ambalo ni Billie Eilish Pirate Baird O'Connell. Alizaliwa mnamo tarehe 18 Disemba mwaka 2001 huko Los Angeles, California nchini Marekani. Mama yake ni mwigizaji na mwalimu aitwaye Maggie Beard na baba yake pia ni mwigizaji anayeitwa Patrick O'Connor. Japokuwa wazazi wake hawakufanikiwa kupata umaarufu katika filamu, lakini walikuwa sehemu ya filamu kadhaa kubwa katika nafasi ndogo ndogo. Hivi sasa hawajihusishi katika filamu, bali wanafanya kazi na watoto wao, yani Billie Eilish na kaka yake Finneas katika ziara zao za kimuziki. Maisha ya familia hii hayakuwa ya juu sana. Kuna wakati walikuwa wakilala kitanda kimoja mpaka ikabidi wazazi, yani Maggie na Patrick, wawe wanalala sebleni ili watoto wao walale kwenye kitanda. Kama nilivyokueleza kuwa wazazi hao walikuwa waigizaji, lakini hawakupata umaarufu. Nafasi walizozipata katika filamu zilikuwa ndogo, hivyo pesa walioipata iliwawezesha kuishi maisha ya kawaida kabisa. Jambo zuri kuhusiana na wazazi hawa ni kwamba waliwapa uhuru watoto wao kuweza kujitafuta katika vipawa mbalimbali, na walipojua watoto wao wanapenda muziki, wazazi hawa waliacha mambo yao mengi na kuanza kuvilea vipaji vya watoto. Hii ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu ya nyumbani, ikiwa na maana kwamba Billie na kaka yake Finneas hawakwenda shule kama watoto wengine, bali walikuwa wakifundishwa nyumbani tu, na hii ni kwa sababu mama yao alikuwa na taaluma ya ualimu. Billie anasema alihamasika kupenda muziki kupitia kaka yake Finneas na mama yake, lakini katika safari yake amewahi kuwa dansa na ndoto zake hizo ziliisha baada ya kupata jeraha. Akiwa na miaka 8 alijiunga na kwaya Los Angeles Children Chorus, na akiwa na miaka 11 tu aliandika wimbo wake wa kwanza kabisa. Wimbo huu ulihusu mazombi na alihamasika kuuandika kutokana na tamthilia ya Walking Dead. Mwaka 2015 Billie alianza kurekodi muziki na kaka yake Finneas ambaye alikuwa akitayarisha muziki kwa muda mrefu na anamiliki bendi yake. Wimbo wao wa kwanza uliitwa She's Broken. Ilipofika tarehe 15 mwezi Novemba, Billie aliachia wimbo unaoitwa Ocean Eyes na aliuweka katika mtandao wa kusikiliza muziki wa SoundCloud. Wimbo huu uliandikwa na kaka yake Finneas na haukuwa kwa ajili ya watu kusikiliza. Waliandika kama zoezi ambalo Billie alipewa na mwalimu wake wa muziki. Na Finneas mwanzo aliuandika kwa ajili ya bendi yake, lakini baadaye akaona ampe mdogo wake auimbe. Baada ya wimbo huu kuwekwa SoundCloud, ulienda viral, yaani watu wengi walianza kuusikiliza na wakaanza kumfuatilia mwanamuziki aliyeimba wimbo huo. Wengi walishangaa kujua mwanamuziki aliyeimba wimbo huo ni binti wa miaka 13 tu. Baada ya kusikiliza wimbo huo, Meneja wa Finneas aitwaye Danny Rukasin haraka sana akamtafuta Finneas na kumweleza juu ya kipaji kikubwa alichonacho mdogo wake, yani Billie. Mpaka kufikia mwaka 2016 mwezi Januari, mambo tayari yalikuwa yameanza kumwandaa Billie Eilish kuwa nyota wa muziki. Meneja wa Finneas Bwana Danny alimsaidia Billie kusaini mkataba na kampuni iliyo chini ya Apple Music inayoitwa A&R Company Platoon, ambayo ni maalum kwa ajili ya kuandaa wanamuziki kabla hawajasaini mkataba na lebo kubwa za muziki. Katika kumwandaa, waliwaleta wataalamu wa mavazi kutoka kampuni ya Chanel ambao walikuwa na kazi moja tu, kutafuta mwonekano wa Billie Eilish, mwonekano wa kistar ambao utakuwa ndio brandi yake. Na baada ya muda ndio akaja na mwonekano tunaomuona nao hivi sasa. Billie pia amekuwa sehemu ya kubuni mavazi yake na namna anavyotaka kuonekana, mwonekano ambao umekuwa alama yake. Uandishi wa Billie Eilish na kaka yake Finneas umekuwa kitofauti sana. Wawili hao wanafanya kazi pamoja na nyimbo zao nyingi wamerekodi nyumbani kwao. Billie Eilish amekuwa akiimba mada mbalimbali za kufikirisha, na hii ni kutokana na maongezi yake na kaka yake, kwani wamekuwa wakibuni mada na kuzitungia nyimbo. Billie Eilish amevunja rekodi mbalimbali katika umri wake, lakini pia ana tuzo nyingi kubwa kama vile tuzo za Grammy ambazo anazo 9. Mwezi Februari mwaka 2024, Billie Eilish alijikuta kikaangoni kwa mastaa wa TikTok baada ya kusambaa kwa video moja iliyochukuliwa katika hafla za tuzo za Choice. Katika video hiyo, Billie alionekana akimwambia mwenzie kuwa kuna TikToker wengi sana katika chumba hicho, na mwenzie akajibu hakukuwa na uhitaji. Kauli hii ya Billie Eilish ilifanya aonekane amedharau uwepo wa mastaa hao wa TikTok, jambo lililofanya akashambuliwa sana mitandaoni. Lakini pia hata yeye hakukaa kinyonge, kwani mashabiki zake walikuja kumtetea. Kutokana na muonekano wake, watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kuhusu msimamo wake katika imani. Billie Eilish anadai kuwa yeye ni agnostic, yaani anaamini hakuna ushahidi unaosema kuna Mungu. Hivyo kwa maana nyingine, hajaona jambo lolote linaloonyesha Mungu yupo. Hivi sasa ana umri wa miaka 22 na tayari ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 55, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 145. Nyota huyu aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamuziki aitwaye Brando Adams almaarufu kama 7AMP, na baadaye akawa katika mahusiano na mwanamuziki mwingine aitwaye Jesse Rutherford. Kwa sasa Billie anadai anavutiwa kimapenzi na wanawake na wanaume, yani yeye hachagui. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kama bado hujajiunga nasi, basi bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.